Weka kuwa mkurugenzi wa idara hii ya sehemu ya Ngamiani. Bwana akasimame pamoja na wewe, ukalitumikia shauri la Bwana kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea baraka wa Bwana ukawe juu yako kila mahali ambapo unachoka na kukata tamaa, Bwana akakutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akasimame pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, ukasimamie vema idara hii. Bwana amekuweka kuwa mwangalizi wa idara hii kwenye ngazi ya sehemu. Bwana akasimame pamoja na wewe. Ninasimama kinyume na kila roho ya kukata tamaa, uaminifu na kwa unyenyekevu wote katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuweka wakfu sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Tatu Mtakatifu wa Mungu, nikiomba na kushukuru, amen. Baba, jina la Yesu Kristo, ninakuleta Wallace Lukindo ambaye Bwana amekuweka kuwa makamu mkurugenzi wa idara hii katika sehemu yetu ya Ngamiani. Bwana akutie nguvu wakati ambapo natumika, Bwana akasimame pamoja na wewe. Roho wa Bwana akakutumie sawasawa kama apendavyo yeye, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na kila mipango ya adui shetani, kila mipango yote ninakataa, kila hila zote za adui shetani, kila vikwazo vyote katika utumishi ninavikataa kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo. Nami nakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu wa Mungu, nikiomba na kushukuru, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana ninakukabidhi Azieli mikononi mwa Mungu ambaye Bwana amekuweka kuwa katibu wa idara hii. Ninakuombea sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Bwana akakutie nguvu jina la Yesu Kristo. Baba, ninamweka wakfu Bwana Azieli mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na la Utatu Mtakatifu wa Mungu nikio